Mwamkie nyie vijana. Naona ana mbiu. Time will go.
Be strong.
Bora kaka.
Be strong.
Ah, kaka, mimi tena. Mimi tena.
Ameniambia he's fine, kesho na amepumzika kwanza.
Apumzike.
Lakini kesho
Tunaendelea kukuombea Mungu.
Tunakuombea sana.
Amina.
Praying hard.
Amina. Wanataka tuzungumze ya Oktoba, watayaweza? Hawawezi.
Mbagala
Haya, asante. Anzeni bwana. Au mnanisubiri mie?
Ataanzaje baba yuko ndani?
Nyie tangulieni, mimi nitawakuta. Ni ulimwengu shikamoo. Nimefurahi kuona. Msalimie shangazi Jose. Asante. Marhaba kaka. Sijambo.
Uko poa eh?
Niko poa.
Haya.
Leo tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2026, Mahakama Kuu ya Tanzania Masijara ndogo ya Dar es Salaam chini ya jopo la majaji watatu, Jaji Ndunguru, Karayemaha pamoja na Jaji Kiwonde, imeendelea kusikiliza kesi ya Jamhuri dhidi ya Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na leo ilikuwa kutokana na ile ahadi ambayo mahakama ilikuwa imetoa mnamo siku ya Ijumaa kwamba leo itakuwa ni siku ya kusikiliza, kupokea taarifa au notice ya serikali ya nia yao ya kuweza kuleta ushahidi wa ziada au ushahidi wa nyongeza tofauti na ule kwenye ule ambao walikuwa wameshautoa tayari kule katika mahakama ile ya ukabidhi ya Kisutu. Sasa yale maelezo ya Kisutu yaliletwa hapa mahakamani yakawasilishwa ule mwezi wa saba. Sasa kesi imeanza kusikilizwa na majaji na mwisho wa siku sasa ushahidi unapoendelea, siku ile ya Alhamisi serikali walileta notice mahakamani wakamkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, alafu vile vile wakaiarifu mahakama kwamba wanataka kutumia huo ushahidi. Lakini ambacho baada ya mwenyekiti kupitia ile notice akagundua kwamba yule ambaye anatakiwa kutoa ushahidi wake, ile notice inamhusu yule mtu ambaye tayari alishawasilisha ushahidi wake katika mahakama ya ukabidhi au ile mahakama ya hakimu mkazi pale Kisutu inapokuwa na madaraka ya ukabidhi.
Hii ni Mbagala saa moja na chemchem. Nilienda kupaki ni CCM. Mwisho wa siku nime asubuhi naamka niende kuchukua pikipiki, kuta chuma kimewaka, kimewashwa moto.
Sasa mwenyekiti akawa ametoa taarifa kwamba atawasilisha pingamizi siku ile notice itakapowasilishwa rasmi au itakapozungumzwa rasmi mbele ya mahakama.
Kwa vikundi livyo.
Na leo ndivyo ambavyo imetokea. Leo serikali wameweza kuwasilisha rasmi hiyo mbele ya jopo la majaji hiyo notice na kuanza kuizungumzia lengo lao. Sasa baada ya kumaliza, mwenyekiti akawa amepinga kwa nguvu kubwa akisema kwamba inamuhusu mtu ambaye anaitwa ACP Amini Mahamba ambaye tayari yeye ni shahidi katika hii kesi. Baada hajatoa tu ushahidi wake, lakini ushahidi ushapokelewa, ule wa msingi ushapokelewa kule katika mahakama ya ukabidhi ya pale Kisutu. Kwa hiyo amesema kwamba ambacho wanafanya kinapingana na kifungu cha 308 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa akasema kwamba kesi hiyo itakuwa ni kama njia mojawapo ya kutaka kubadilisha hati ya mashtaka. Kwa hiyo amesema kwamba yule huyu anayetakiwa kutumia katika chini kifungu hicho, amesisitiza sana kwamba ni yule ni shahidi ambaye hakuwa sehemu ya ushahidi au ambaye yule ambaye alitoa ushahidi wake katika au ushahidi wake ulinakiliwa na kuchukuliwa na mahakama ya ukabidhi, kwamba ule ushahidi ni ule ambao hauko mahakamani, ni kutokana na shahidi ambaye hakuwa amefanya nini, ameorodheshwa katika orodha ya mashahidi. Upande wa serikali umepinga kwa nguvu kubwa, unasema kwamba una haki ya kutumia hicho kifungu kwamba kinaendana au kinarandana na kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya makosa ya jinai, ya mwenendo wa makosa ya jinai, na vile vile 308. Kwa hiyo wakasema kwamba hakuna kitu kipya pale, kwamba tu ni shahidi tayari wana lengo la kuweza kufanya nini, kuwasilisha tu nyaraka ya ziada, sio shahidi mpya. Wao lengo lao ni kuwasilisha nyaraka ya ziada ambayo inahusika na matukio ambayo yametokea wakati na baada ya uchaguzi wa mwaka wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Katika majibu yake ya kumalizia au ya mabezo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Lissu amesema kwamba hapana, anayetakiwa kutoa ushahidi katika kifungu cha 308 ni yule ambaye hakuwa shahidi ambaye ameorodheshwa katika mahakama ya ukabidhi. Madhari huyu ambaye shahidi ambaye anataka kumtumia ni shahidi katika kesi hii tayari yeye mlango wake umefungwa. Kwa hiyo amesema kwamba mahakama isikubali, kwa sababu ikikubali itasababisha lile sanduku la Pandora au sanduku la mizimu na wadudu mbalimbali kufunguka. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yasiyohusika ikiwemo na yale yaliyotokea na mauaji ambayo yalitokea tarehe 29 mwezi wa 10 yatazungumzwa na mahakama. Lakini mkumbuke kwamba chaji yake au mashtaka yake yanahusiana na ile kauli aliyotoa tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 ambaye kwamba alisema pamoja na mambo mengine kwamba tutazuia uchaguzi na tutakinukisha. Sasa akasema mashtaka yangu ndio hayo. Sasa unapoleta mengine tarehe 29 Oktoba, hii ni sasa kutaka kubadilisha hati ya mashtaka kupitia mlango wa nyuma, na yeye akasema mahakama ikatae mwito huo. Kwa hiyo majaji baada ya kuwa wameyatafakari haya yote, walichukua muda kidogo, wakasema kwamba ili kutenda haki inabidi shauri hili liweze kuahirishwa na wao waweze kuandika uamuzi wao kuhusiana na hizo na pingamizi ambalo mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ameliwasilisha, na mwisho wa siku kesho yake saa 3 Waweze kutusomea huo uamuzi wao kuhusiana na hizo hoja za pingamizi na manani ya serikali. Kwa hiyo hali ndio tulionayo hivyo kesho, kwamba kesi itaendelea kesho tarehe 24 ya mwezi wa pili 2026 saa 3 asubuhi, ambapo kwanza tutaanza na uamuzi wa majaji kuhusiana na pingamizi aliyoweka mwenyekiti. Asanteni sana.